Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amepata ushindi mkubwa sana kisiasa, ambapo sasa wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya tayari wamemkataa kabisa Rais William Ruto, na ambapo unapoangalia vizuri na kama umefuatilia vizuri siasa za hivi karibuni ni kwamba Rais William Ruto amekosa umaarufu eneo la Mlima Kenya, ambapo siku ya Jumamosi alikuwa kule maeneo ya Embu lakini hakupokelewa vizuri akiwa na naibu wake ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Hii ikiashiria kwamba siasa zimebadilika na sasa huenda 2027 Rais William Ruto akaweza kutumwa nyumbani mara moja, ambapo sasa wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya hasa kaunti ya Embu na vile vile maeneo mbalimbali kule Mlima Kenya wameweza kuonekana kumsaliti Rais William Ruto, wakisema kwamba Ruto alikuwa msaliti mkubwa, kwani aliweza kumruka Mheshimiwa Rigathi Gachagua ama aliweza kumsaliti Rigathi Gachagua, na sasa Ruto amekosa umaarufu eneo la Mlima Kenya, na ambapo sasa wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itakuwa vigumu sana kwa Rais William Ruto kuweza kushinda uchaguzi wa mwaka 2027 ikizingatiwa kwamba kama hauni eneo la Mlima Kenya itakuwa vigumu sana kwa kiongozi yoyote ambaye anataka kuwa rais wa taifa la Kenya kuchukua nafasi ama kuongoza taifa wakati ambapo hajapata kura za eneo la Mlima Kenya. Sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba je, Rais William Ruto kura za eneo la Nyanza na eneo la magharibi mwa Kenya zitaweza kumsaidia kupata kushinda uchaguzi wa mwaka 2027 ama unafikiria kwamba mambo yake yameisha mara moja, ambapo Rigathi Gachagua ameonekana kupata umaarufu mkubwa eneo la Mlima Kenya, na endapo tu Rigathi Gachagua ataweza kumuunga mkono Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, basi Ruto mambo yake yatakuwa yamekwisha. Sijui unakubaliana hilo ama bado wale ambao ni wakazi wa eneo la Rift Valley na vile vile eneo la Nyanza na pia eneo la magharibi mwa Kenya na eneo la Pwani wataweza kumpigia Ruto kura na aweze kumshinda kiongozi yoyote ama mpinzani wake? Nipatie maoni yako tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.